Mama, kwanza habari yako?
Salama, habari yako wewe?
Salama kabisa. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mama Guede. Zamani walizoea kuniita Mama Mayele, nilikanseli lile jina kutokana na mtoto wangu alikuwa hana adabu.
Mtoto eh?
Hakuwa na adabu, alikosea sana klabu yetu.
Na sasa hivi wanakuita mama nani?
Mama Guede.
Kwa nini Guede na sio wachezaji wengine wa Yanga?
Kwa sababu Guede anaenda kutuheshimisha kama alivyotuheshimisha Mayele. Mzee wa vichwa.
Mzee wa vichwa.
Wa vichwa.
Mnakwenda kucheza mchezo wenu tarehe 20 dhidi ya Mtani. Kwanza kabisa kuanzia kwako, umejipangaje kuelekea katika mchezo huo?
Sisi tumejipanga kwa sababu klabu yetu kwanza sisi ina uwezo. Alafu vile vile tuna mwalimu ambaye yani tunamwamini, anaaminika Afrika. Afrika Mashariki mwalimu wetu anaaminika kwa sababu amesababisha sisi klabu yetu inaongelewa mpaka FIFA. Lazima nipate jeuri na furaha kutoka kwa mwalimu wetu Gamondi. Yes.
Mtani wako hakutishi kwa namna yote ile ukimtazama?
Yaani mtani mimi hawezi kunitisha kwa sababu mtoto unayemzaa hawezi kukuchapa fimbo hata siku hiyo, hata siku moja sana, kwa sababu aliomba 5, saizi tunampa 7, tunampa hiyo wiki. Aliomba mama leo nichape fimbo 5, tukachapa ikapita. Saa hizi amesema mama naomba wiki. Ndo tunatembea nayo.
Kwa mantikio kwamba unataka kusema tarehe 20
Ni wiki, anapokea wiki.
wamejipanga, lakini na wao
Watajipanga, watajipangua, lakini watapokea wiki. Sisi tunacheza na vijana, wao wanacheza na kina Mzee Mpili. Yaani wanacheza wazee kwa wazee, sisi tunacheza na vijana. Kama vijana watakuwepo wataingia uwanjani, lakini watakapoingia wao watacheza na kina Mzee Mpili.
ukiwa na maana gani sasa hapo?
Na maana kwamba wale ni wazee, hawawezi wakashindana na klabu ya vijana. Yanga imesajili vijana, wao wamesajili wazee.
Mama Chama mzee?
Chama yule, Chama kama ananizidi sana ni miaka 5. Kwani mimi mzee sana?
Hapana.
Chama ananizidi sasa.
Chama amekuzidi umri.
Ananizidi umri. Maana mtoto wake wa kwanza anaenda kulingana na mimi.
Bwana. Mtoto wa Clatous Chota Chama.
Anaenda kulingana na mimi. Wewe unafikiri ni kijana yule?
Wana kijana kama Shabalala pale.
Sikiliza, yule Shabalala sema ni mwili unambeba. Yule sasa yule ndo yani sijui wamsalimie nani. Yule hana tofauti na Mzee Mpili.
Kwa hiyo kwa mantikio kwamba mnakwenda kucheza na timu yenye watu ambao wana umri mkubwa.
Tunaenda kucheza na wazee. Yanga ya vijana inaenda kucheza na klabu ya wazee wa Simba.
Sio vijana wale.
Sijui unanielewa vizuri.
Kuelewa mama.
Nasema Yanga ya vijana. Yanga ya vijana kina injinia inaenda kucheza na klabu ya wazee wa Simba.
Kwa mantiki hiyo mnyama hatoki tarehe 20.
Mnyama atarudi porini. Kulikuwaga na ndege zinasomba wanyama.
Tupe.
Sasa sidhani kama hizo ndege bado zipo au hazipo, na kama zipo nafikiri hawatobaki hapa mjini. Alafu ukumbuke kwamba saa hizi kuna mafuriko na Msimbazi yetu inazidi kutanuka, na kama inavyotanuka alafu na nyumba zinasombwa, yenyewe inabakije hapa? Msimbazi lazima iende, isombwe na mto, isombwe iende.
Mtani lakini anasema kipigo ambacho mlimpatia katika mechi iliyopita cha goli 5 awamu hii hakubali.
Sasa sikiliza, wao wamezoea kutuletea mvua. Nafikiri juzi juzi wameona tumecheza majarubani. Kama tulicheza majarubani, hata yani mafuriko ya tope lazima tutoboe. Hata yaje mafuriko ya tope kama yale ya Hanang, lazima tutoboe. Sisi Yanga, sisi timu ya wananchi.
Kwani mamangu kitu gani hasa ambacho kinakupa kiburi? Unaonekana unajiamini sana.
Nimekwambia ananipa kiburi Gamondi. Unataka nikwambie kitu gani? Ananipa kiburi Gamondi na uwekezaji wa GSM. Na usimamizi wa injinia Hersi Saidi. Kwanza yani yule kijana yule kama angekuwa karibu hapa ningempa hata binti yangu.
Engineer.
Injinia huyo.
Hebu mfikishie taarifa popote alipo.
Mfikishie taarifa injinia kwamba yani hivi kwa jinsi anavyotubeba sisi wana Yanga, kwa jinsi anavyotupa furaha wana Yanga. Yani hivi ningekuwa na binti yangu, yani ningekuwa na binti yangu ningekukabidhi injinia Hersi Saidi, wewe nenda chukua zawadi yako hiyo.
Sasa kuelekea katika mechi hiyo na the way ambavyo unaonekana ukijiamini, nataka unipangie kikosi ambacho unaamini. Bila shaka unakifahamu kikosi cha timu yako.
Mimi kikosi changu ni kile kile ninachoanza nacho.
Nataka uanze golini mpaka mbele sasa.
Naanza na Diarra, nakuja na Baka, nakuja na Lomalisa, nakuja na nimepotea kidogo. Nakuja na Aziz Ki, nakuja na sikiliza, nakuja na Aziz Ki, nakuja na Guede.
Mwanao hujamtaja.
Nakuja
Pacome umeweka nje hapo.
na Pacome. Unajua vitu vya haraka haraka lazima unakuwa unasahau wanao wa kuzaa, lakini unawasahau. Unakumbuka Mheshimiwa Rais tuko kwenye mazishi ya Magufuli aliuliza mke wake, hivi mwanetu yule wa kwanza anaitwa nani vile? Sasa na mimi ndio hivyo hivyo, uzee nao huu.
Kwa ukipata nafasi ya kuzungumza na mwanao Guede kuelekea katika mechi hii, kitu gani hasa ambacho utamwambia?
Yaani cha kwanza Guede, usiogope adui na usimfikirie hata kidogo. Jua kwamba unacheza na mwanao. Sasa mwanao unacheza naye vipi? Piga fimbo nenda mbele. Yes.
Hilo tu la kumwambia mwanao.
Yaani hivyo tu, yani sisi tunataka matokeo, tunaendelea kufurahi kwa ajili ya matokeo. Vichwa vitembee.
Mwenyekiti wa wasemaji jana aliweza kutambulisha, ikiwa kama ilivyokuwa kawaida yenu kwa wananchi, huwa mnatoa heshima kwa wachezaji na viongozi ikibidi. Jana aliweza kutambulisha kuwa katika mchezo huo itakuwa ni siku maalum kwa ajili ya wazee na ikaitwa Wazee Day. Nataka kusikia kutoka kwako ukiwa kama kijana ulivyoniambia. Maana umeniambia mpaka Shabalala amekuzidi umri.
Mzee.
Nataka uniambie kwako umeipokeaje na umejisikia?
Mimi hiyo nimejisikia vizuri, ndio maana nikakwambia hivi. Yaani klabu ya Simba ina wazee, inaenda kucheza na wazee, ndio maana leo Wazee Day. Ndio hivyo.
Wewe umejipangaje maybe siku hiyo ya tarehe 20 utaingia kama mzee ama
Mimi tarehe 20 naingia kama kijana kwa sababu bado kwenye umri wa uzee bado sijafika. Maana wachezaji wote wa Simba pale mimi naona yani ambaye kidogo ana nafuu anaweza nikamzidi kidogo, labda nikimzidi mwezi mmoja au siku 6 7, ni Manula, lakini hayupo kwenye mchezo.
nani?
Lakini wengine wote ni wazee. Kwa hiyo tunavyoingia uwanjani na wale wazee wale tunawakabidhi wale wazee. Sisi tunakuwa ni vijana kushangilia. Sasa leo siku ya wazee tunafanyaje? Yaani ni furaha mwanzo mwisho.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru sana pia.